Israel yafanya mashambulizi makubwa ya anga kusini mwa Lebanon. Jeshi la Israel linaendelea na mashambulizi yake ya anga leo hii tarehe 7 Oktoba, hasa kusini mwa maeneo ya Lebanon ambako linafanya mashambulizi ya anga muhimu dhidi ya maeneo ya Hezbollah. Jeshi la anga la Israeli kwa sasa linafanya mashambulizi makubwa dhidi ya maeneo ya magaidi wa Hezbollah kusini mwa Lebanon. Jeshi la Israeli pia limetangaza kifo la mwanajeshi wake mmoja. Wakati huo huo, jeshi la Israeli limetangaza siku ya Jumatatu kifo cha mmoja wa wanajeshi wake wakati wa mapigano kwenye mpaka wa Lebanon, na hivyo kufikisha idadi ya wanajeshi 13 wa Israeli waliouawa kwenye eneo la kaskazini tangu kuanza kwa mashambulizi ya ardhini ya kijeshi dhidi ya Hezbollah mnamo Septemba 30. Wazimamoto 10 wa Lebanon wameuawa pia katika shambulizo hilo la anga la Israeli kwenye kambi zao katika mji wa kusini unaopakana na Israel. Wizara ya Afya imetangaza siku ya Jumatatu shambulio la Israeli lililenga kambi ya Barachit wakati wa usiku ambapo wazimamoto 10 walikuwa wanafanya kazi. Reda Aka, afisa wa eneo hilo, ameliambia shirika la habari la AFP. Wazimamoto 10 waliuawa walipokuwa katika kambi tayari kwa shughuli za uokoaji, imesema Wizara ya Afya ambayo ilishitumu mauaji hayo. Usafishaji wa vifusi unaendelea katika jengo lililoharibiwa vibaya, wizara imeongeza katika taarifa yake kwa vyombo vya habari. Tangu kuanza kwa mapigano mwaka mmoja uliopita kati ya Israeli na Hezbollah, zaidi ya waokoaji 115 wa zimamoto wameuawa, kwa mujibu wa ripoti ya shirika la habari la AFP kulingana na takwimu rasmi za Lebanon.